Mpoki Buye Kamina Mwandagasia,
Naam, mwalimu wa neno la Mungu.
unaendeleaje huko Odessa?
Bwana, huku tuko vizuri, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, ndugu yangu.
Mhm.
Nasikia bandari imechukuliwa bana, eti bandari. Nasikia nani nini ile? Nini ndugu yangu ile Mwakilembe.
Ni
Tuendelee kwanza.
Sasa si Mwalimu Nyerere ali nini walipeana zawadi na kama undugu na nini Karume. Kwa hiyo sasa kuna taarifa iko hapa inasema ZELENSKY kuchunguzwa kwa uhaini mkubwa na ofisi kuu ya upelelezi ya Ukraine.
Ndio.
Mahakama ya wilaya ya Pechersk ya Kivu ilitoa uamuzi wa kuilazimisha ofisi kuu ya upelelezi ya Ukraine kuanza uchunguzi wa awali kuhusu kesi inayohusiana na uwezekano wa kufanyika kwa uhaini mkubwa wa rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY.
Oho. Oh.
Inaendelea sema taarifa hii ilithibitishwa rasmi na naibu wa zamani wa baraza kuu la Ukraine anaitwa Gio Leros siku ya jana kupitia channel hiyo, ilikuwa ni tarehe 24, kupitia chaneli yake ya Telegram kutokea kwa mgogoro wa Ukraine na kusababisha mauaji ya raia wengi, huku rais wa Ukraine na wasaidizi wake kushindwa kufanya maamuzi kwa maslahi ya raia, ndo kigezo kikubwa cha kufunguliwa kwa kesi hiyo, kwa mujibu wa Gio Leros ambaye kwa sasa ni mbunge.
Oho. Oh.
Anataka rais na wasaidizi wake ambao amewaita wahaini wawajibishwe kwa uhalifu mkubwa dhidi ya watu wa Ukraine, na nakala yake iko ambayo ndivyo iko namna hiyo. Sasa ndo taarifa iliyoko hii. Sasa huko Odessa, sijui unaweza ukatupa taarifa gani huko bwana hasa, maana huyu mbunge wa bunge la Ukraine ametaka ZELENSKY achunguzwe kwa uhaini, kwa ugaidi.
Huyo mbunge yupo hai?
Yupo hai kabisa,
Anaishi?
anaishi vizuri sana.
Hawajamuua?
Bado labda wamuue kuanzia bado
Bado hawajamuua? Lakini wanaweza wakamuua lakini.
inawezekana.
Maana Mwakilembe unajua kufanya hivyo ni kifo hicho.
Ndiyo,
Kufanya hivyo ni kifo.
ni kweli.
Mimi namuomba Mungu tu wasije wakammaliza wakamuua huyo mbunge kwa sababu ni kifo.
Ndiyo.
Wajua Mwakilembe, tangu vita vianze Volodymyr ZELENSKY Myahudi huyu wa michongo michongo, kibaraka namba moja duniani huyu ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, ni kwamba tangu vita vianze anaendesha nchi kifalme.
Mhm.
Anaendesha nchi kifalme, ile nchi ya Ukraine inaendeshwa kifalme. Na Mwakilembe unafahamu wazi kwamba hatuwezi kuwa na wafalme wawili ndani ya taifa moja. Hiyo naweza unalifahamu vizuri sana.
Ni kweli.
Hatuwezi kuwa na wafalme wawili ndani ya taifa moja, huo ni mfumo wa dunia.
Mhm.
Na nchi inapokuwa vitani, rais anaacha kuwa rais, anakuwa kiongozi. Na nchi inapokuwa vitani, rais anaacha kuwa kiongozi, anakuwa sasa ni dikteta. Kwa sababu nchi inapokuwa vitani, baadhi ya maamuzi mengine yatakuwa ni maamuzi magumu ambayo hayahitaji mtu yoyote yule, sio bunge, sio nani, kupitisha ili rais apitishe.
Mhm.
Kwa ZELENSKY tangu vita vianze, ndugu yangu Mwakilembe, anaendesha nchi kifalme zaidi.
Ndiyo.
Na unafahamu wazi kabisa wewe Mwakilembe ni mwalimu wa neno la Mungu. Yaani wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Wanasema kwamba neno la mfalme ni nini?
Ni sheria.
Ni sheria. Nadhani haya mambo yote yametoka kwenye mambo ya Biblia huko Mfalme akiongea basi akisema na Mwakilembe mwenyewe nilikuwa na bibi yangu mmoja.
Kabisa.
Tuachane mambo ya bibi yangu kwanza. Mambo ya bibi yangu kwanza.
Mhm.
Maana na bibi yangu mmoja miaka ya nyuma hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwakilembe, hizo kesi za ZELENSKY ambazo wamekuwa wakimtuhumu nazo kwa kipindi kirefu ni kesi
Mhm. Unasema ni kesi?
ambazo ZELENSKY ametuhumiwa nazo za kwamba anatakiwa apelekwe mahakamani, afunguliwe mashtaka kwa kusababisha mauaji ya watu wengi wasiokuwa na hatia ama kwa kushindwa kuilinda Ukraine kwa ujumla.
Mhm.
Ni kwamba Mwakilembe nilishai kuambia siku moja ZELENSKY anatakiwa auawe.
Ni kweli.
Nilikwambia Mwakilembe ZELENSKY anatakiwa apigwe shaba.
Mhm.
Anatakiwa afe kabisa, kwa sababu Mwakilembe asipokufa ataendelea na ujinga wake. Wewe Mwakilembe, nchi imeshaingia vitani.
Mhm.
Majimbo manne yamechukuliwa yote.
Mm.
Sio majimbo, uchumi umekufa wote.
Ndio.
Wanajeshi zaidi ya 600,000 pale Bakhmut wamekufa wote.
Mhm.
Wananchi zaidi ya milioni 14 wamekimbia nchi yao, ni wakimbizi Ulaya na Marekani.
Mm. Mm.
Na kwa kipindi cha mwaka mzima umeshindwa kufanya jambo lolote.
Mhm.
Okay, sawa, swala la amani nasema kwamba hawezi kaa meza moja kuzungumza na Putin. Sababu Putin ni muuaji.
Mm. Mhm.
Tunakubaliana na yeye, Putin ni muuaji. Vile vile anavyoona yeye.
Mm.
Tukasema kwamba okay basi kama swala la amani limeshindikana, huwezi kaa meza moja kuzungumza na mwenzako mkazungumza mkayamaliza vizuri kwa amani kabisa, ili kuepusha gharama zingine, vita, mauaji, njaa na nini.
Mm. Eh. Mhm.
Umeamua kuona vita ndio njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia wewe kutatua changamoto zako.
Yeah.
Basi shinda vita.
Uh-huh.
Vita ameshindwa.
Eh. Eh.
Amani kuongea na mwenzako mwameze mmeshindwa.
Mhm.
Vita vyenyewe pia umeshindwa. Kusitisha vita umeshindwa.
Mm.
Kuwalinda wananchi wako washambuliwe umeshindwa.
Mhm.
Adhabu yako wewe unapaswa kupewa adhabu gani Mwakilembe?
Hapo kwa kweli ni kifo.
Anatakiwa ZELENSKY akamatwe, achukuliwe, avuliwe nguo, awe uchi wa mnyama, atundikwe kama nyama buchani, apigwe risasi nyingi sana, wakamzike yeye na mke wake. Mke wake hana hatia.
Mke na watoto hawana hatia, yeye ndo jambazi.
Mke wake hana hatia. Yeye ni jambazi, mke wake hana hatia.
Eh.
Kwa Mwakilembe ni kweli kama amefunguliwa mashtaka hayo.
Mhm. Mm.
Mimi na wasiwasi kama je watatekeleza.
Uh-huh.
Huenda mbunge ameongea kama mbunge kujifurahisha.
Eh.
Hata kipindi cha Magufuli na wabunge wanajifurahisha, kama unakumbuka Mwakilembe.
Ndio.
Lakini mbunge huwa ana nguvu kiasi gani? Yeye ni nani katika hiyo nchi?
Mhm.
Kama vyama vya upinzani vimeshafutwa, wakina Victor washakimbia nchi, viongozi, maafisa zaidi ya 120 washafukuzwa, mpaka mwendesha mashtaka mkuu, mwanasheria mkuu wa Ukraine alishafukuzwa, mpaka marafiki zake wa karibu washafukuzwa, makamanda washavuliwa vyeo.
Eh. Mhm. Kwa nini?
Huyo mbunge nadhani ataweza Mwakilembe?
Na kwa nini walifukuzwa?
Kwa sababu yule jamaa ni kibaraka Mwakilembe, kibaraka Marekani.
Eh.
Analindwa na Marekani, analindwa na Ufaransa na Uingereza, analindwa.
Mhm. Mm. Mm.
Ni kweli alipaswa Mwakilembe kuuawa huyo bwana, lakini je, hayo mashtaka, hayo malalamiko ya mbunge yamesikika? Nani ameyasikia?
Mhm. Mhm.
Nani kayapokea? Mahakama gani itamhukumu?
Mm.
Kwa sababu Mwakilembe mbele nani, ZELENSKY mbele ya Marekani ni mtu safi sana, malaika kabisa.
Mm. Mm.
ZELENSKY mbele ya Ufaransa ni mtu safi sana Mwakilembe.
Mm.
Unakumbuka historia ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, kiongozi wetu hapa Afrika, Afrika Mashariki na Kati hapa,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kongo hapo.
Kongo hapa, Kongo DRC.
Mm.
Ukisema Kongo Mwakilembe, Kongo ni ziko mbili, hii ni Kongo DRC.
Mm. Eh. Mhm.
Alikuwa ni kiongozi miaka ya nyuma, alipokuwa anaingia madarakani 1964 65, alisema kwamba nashangaa sana, nasikitika sana kuona Kongo ni nchi maskini duniani.
Mm. Mm.
Nashangaa sana kuona Kongo inateseka wakati Kongo ina kila kitu.
Mhm. Mm.
Nashangaa sana lakini wanasiasa ndio wameifikisha Kongo pabaya. Hiyo kauli Mwakilembe ndio unaikumbuka hiyo kauli.
Yeah, naikumbuka vizuri.
Na kwenye IBM tushaizungumza hilo, na shio tusha mpaka makala kasoma hilo, kwamba nafikiri wazi kwamba wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya.
Yeah. Mm. Baba. Mm.
Kwa hiyo wale wafurahi sana, watakuwa ni mzalendo mkubwa huyu sana.
Mhm.
Mkono akabadilisha miji mingine, akabadilisha akaitwa majina ya asili, akawa anavaa nguo za vitenge vitenge, akapiga marufuku kwamba watu wasitumie majina ya kizungu, mambo kibao kadha wa kadha.
Mm. Mhm.
Baadaye mwaka 1966 67 akawa kibaraka mtiifu ambaye haambiliki asikiki.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka Mwakilembe, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa analindwa na Israel, alikuwa analindwa na Ufaransa, alikuwa analindwa na Marekani, alikuwa analindwa mpaka na UN.
Mm. Yeah. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa Mobutu aliua mawaziri wake, aliua wapinzani wake, alifuta vyama vya upinzani, kamata kamata nchi, anafanya ndivyo anavyoendesha yeye.
Mm.
Lakini hakuna, sio Umoja wa Kimataifa, sio mahakama ya ICC, sio mahakama ya ICJ, sio mahakama nani, hakuna mtu hata mmoja aliyemnyoshea kidole Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anayetetea na kulinda maslahi ya magharibi hana hatia mbele ya Bwana, hana hatia.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ZELENSKY kama ZELENSKY, yeye hata afanyeje hawezi mhukumu.
Eh. Mhm.
Hata afanyeje hawezi mhukumu ZELENSKY wa watu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu ZELENSKY analinda, hayupo kwa ajili ya maslahi ya raia wa Ukraine, yupo kwa ajili ya maslahi ya Marekani, Ufaransa, Uingereza ama Umoja wa Ulaya kwa ujumla.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ni kwamba hata huyu bwana aliyemshtaki ZELENSKY ndio tunatamani sana angeuawa, lakini kifo kinamtafuta ZELENSKY muda wote ule kutoka sasa.
Mm. Mhm.
Kwa maana siku hizi aongee over, anaongelea, anajificha ficha, anaongelea huko nje huko. Na hapa juzi hapa sasa hivi nadhani alikuwa Moldova jana.
Mm.
Alikuwa Moldova kule jana.
Ndio.
Ameongea kauli moja sasa, amesikitika sana, lakini tutazungumza baadaye.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe bado hali ni ngumu mno.
Eh.
Lakini pia ZELENSKY anatakiwa auawe.
Mhm.
Kama sio kwa anatakiwa ajiuzuru.
Ndio.
Kama sio kujiuzuru anatakiwa akimbie nchi. Kwa sababu hata ndani ya Ukraine ana maadui wengi sana Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Kanisa la Orthodox, kumbuka kanisa la Orthodox alichokifanya ni kama amelifuta hivi.
Mhm. Mhm.
Viongozi wa dini Mwakilembe aliwakamata wote kama kawafuta hivi.
Eh.
Wapinzani wake wote kama kawafuta hivi.
Mhm.
Ameweka sheria ngumu, hamna mtu utaruhusi kuandamana, huruhusi kuongea chochote kile nchini Ukraine.
Mm.
Wanaendesha nchi kibedui bedui, ndio maana yule ni gaidi.
Eh, eh.
Ameunda makundi ya kigaidi, nchi itawaliki imejaa manyang'au tu, imejaa wauaji tu Mwakilembe.
Mhm.
Lakini ni kwamba huyo bwana amevaa lamana kufungulia mashtaka kuliko kukaa kimya.
Eh. Mhm.
Hata kama hatafanikiwa, lakini angalau ameonyesha nia ya kwamba ZELENSKY ni muuaji.
Eh. Mhm.
ZELENSKY ana kashfa pia ya kupiga dola za Kimarekani zaidi ya milioni 600 ameziweka kibindoni.
Ameiba.
Yule Mwakilembe akitoka pale ni bilionea yule jamaa yule.
Eh, ni kweli.
Ni bilionea akitoka pale na pesa za kutosha.
Mhm.
Za kutosha. Na Marekani haoni swala la rushwa, Marekani hajaliona.
Eh.
Swala la dini makanisa kufungwa, Marekani hajaliona.
Mhm.
Ufaransa hajaliona. Swala la viongozi wa dini, mabishop, mapadri kukamatwa wa Orthodox, Marekani hajaliona hilo.
Mm. Mm.
Swala la watu kuuawa au kupotea wapinzani hajaliona.
Eh.
Swala la kufuta vyama vya kisiasa hajaliona Marekani, kwa sababu ni mtu wao ambaye analinda maslahi yao.
Eh, eh.
Ndugu yangu, mimi nisiongee sana.
Eh, mimi nikushukuru bwana.
Wasalimie sana vijana wa Msoga.
Eh.
Wasalimie sana, waambie wailinde bandari yao bwana.
Haina shida.
Waambie tu, waambie wailinde bandari yao. Watakuwa wamenisikia eh?
Eh, wamekusikia. Iko salama hiyo, haina shida.
Bandari iko salama, haina shida.
Eh, iko salama kabisa yani.
Nilikuwa na wasiwasi bwana, ndugu yangu.
Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi.
Haya, asante sana.
Haya, haya.
Haya.